Sina mashaka, sitalala njaa, najua Bwana atanipa chakula, sitachoka, najua Bwana atanitia moyo, kwa sababu kuna nguvu Mungu ameiachilia ndani yangu. Mungu akiachilia nguvu, hautaangalia magumu, hautaangalia magumu. Nimeshakuwa na mtu anahubiri, kwa sababu unajua Mungu huwa anawapitisha watumishi wake kwenye magumu. Mbona tu mtu hapa ni mchungaji, mchungaji anapitia mapito, japo hawezi kueleza wewe, anaelewa anayoyapitia. Kuna wakati nafikiri unatamani uache huduma, uache huduma. Kuna wakati nafikia unatamani uache hata kusoma. Kuna majira mimi kwenye elimu hii nilifikia hatua naona kabisa hapa sipiti, yaani nikiangalia masomo naona magumu. Kuna hili somo la kama nitalikeni. Na ushuhuda mmoja, mwaka wa kwanza tumepiga test 1 na 5 ya 30. Kaza kusema my God, hili somo naenda kulikeni 5 ya 30. Ai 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 ai. Siku moja nimekaa na tafakari, Mungu akanipa andiko moja, kitabu cha Mithali. Soma hapo Mithali. Mithali 5:3. Bwana anasema, no, subiri, Mithali 5:3 ni 3:5, sio 5:5. Soma hapo, anasema tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unaelewa Mungu anachokisema. Anasema kumtumainia yeye, usitegemee akili zako. Kuna majira inafikia akili zinakataa, yaani ukiangalia unasema hapa sipiti. Nilipoangalia ile max nikasema hapa sipiti. Mungu akanipa ile andiko, nikasema ina maana gani?